Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Na mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Amdu Shaka amelazimika kuunda kamati maalum ya kuchunguza chanzo cha kifo cha mama mjamzito ambacho kinadaiwa kutokea kwa kucheleweshewa huduma baada ya kukosa fedha ya mafuta ya gari la wagonjwa kiasi cha shilingi 180,000 baada ya kupewa rufaa katika kituo cha afya Kidodi kwenda hospitali ya Mtakatifu Kizito Mikumi. Maamuzi hayo ya DC Shaka yamekuja baada ya mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Suleimani Makuani kulalamika mke wake kucheleweshwa kupatiwa usafiri wa gari la wagonjwa kwa kukosa fedha katika kituo cha afya Kidodi baada ya kupewa rufaa hadi alipotoa shilingi 100,000 ndipo akapatiwa usafiri huo na baadaye kufariki baada ya kufikishwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito Mikumi ikiwa ni zaidi ya saa 5 tangu afikishwe katika kituo cha afya.
Asubuhi ya tarehe 6 nimemleta mgonjwa wangu hapa, ni ambaye ni mke wangu. Asubuhi ya tarehe 6 mgonjwa wangu alifika hapa kituo cha afya hapa, kituo cha afya cha hapa. Baada kidogo, mida kama mida saa 3 nikaambiwa mgonjwa huyu hapa inatakiwa aende wapi? Mikumi. Mimi baada ya kuambiwa hivyo nikawa sasa nipo katika prosesi za usafiri. Katika prosesi za usafiri huku na huku, nikatafuta bajaji. Nikatafuta bajaji ikaja mpaka hapa ndani, nikamwambia mwenye bajaji shilingi ngapi? Akaniambia 20,000. Nikamwambia haina shida. Akaingia mpaka hapo nyuma hapo, nataka nimchukue mgonjwa wangu. Nikaambiwa mgonjwa wangu hapana, usimchukue mgonjwa, anatakiwa aende na ambulance. Haina shida, unasaidiaje? Ambulance 180,000. Nikamwambia 180,000 mimi sina hiyo. Akawa kama 180 basi mkakae na ndugu zako pembeni ongea nao. Mimi nikatoka nikakaa pembeni na ndugu zangu nikaongea nao. Basi mara kidogo kabla ya kumaliza na ndugu zangu kuongea nao, wakaniita tena dokta mkuu hapa. Nilivyoitwa tena nikaongea nayo dokta. Dokta akaniambia basi na wewe changia 100,000. Mimi 80 sio 80 tutawasaidia. Nikaona shida, nikatoa 100,000 hiyo, ndo mgonjwa wangu mida saa 5 akaondoka, ndo tukaondoka naye Mikumi. Fika Mikumi, huduma zinginezo zikaendelea. Zikaendelea mpaka saa 3 ya usiku mimi nikapigiwa simu. Pigiwa simu saa 3 ya usiku, mgonjwa wangu damu anatakiwa aongezewe. Mimi nikafaa huku na huku juu, nikachukua pikipiki na ndugu yangu tukaenda Mikumi. Kwenda Mikumi tukapima damu, tulipima damu tukaambiwa tukale. Tulivyokula tulirudi tukatoa damu, tukapeleka damu kwa mgonjwa. Mara kidogo tukakaa kama nusu saa tukarudi wapi nyumbani. Kurudi nyumbani tumerudi mida saa 6 na saa 6 dakika 20 ya usiku. Mimi nikampigia simu bi mkubwa. Bi mkubwa, mimi nishafika nyumbani, akasema haina shida, lolote ambalo litatokea tutawasiliana na wewe. Nikaona shida. Nimelala mida saa 8, saa 8 nikapigiwa simu kwamba mgonjwa ambao tuliomleta huku ametoka duniani, ila cha kutisha mtoto yupo salama. Ndio hilo.
Kufuatia hatua hiyo, DC Shaka imemlazimika kusitisha mkutano wa hadhara aliokuwa akisikiliza kero za wananchi na kulazimika kuitisha kikao cha kamati ya usalama wa wilaya cha dharura ili kutafakari kadhia hiyo na kuja na majibu ambayo wananchi wote walipokea na waliridhia kwa shangwe kubwa uamuzi huo.
Ambayo imejitokeza hapa, kadhia ya mama ambaye anadaiwa ama tuhuma za mama ambaye anadaiwa kufariki kutokana na kucheleweshewa huduma na kupelekea kupoteza maisha na kiumbe kiliokuwa tumboni kunusurika. Ni jambo linalosikitisha sana, sababu sikuwa nimetarajia kwamba naweza nikakutana na taarifa kama hii. Sasa tumeshauriana, nadhani mmetuona, tumekuwa na kikao cha dharura cha kamati ya usalama ya wilaya. Tumeshauriana baada ya kusikiliza pande zote mbili, tumewasikiliza familia, tumesikiliza upande wa daktari, lakini kwa sababu mambo haya ndani yake ndio yale ambayo nimesema, ndani yake yanahusisha na masuala ya kitaaluma na kitaalamu. Tunaomba mtuamini. Tumekubaliana tunaunda kamati maalum ya kuchunguza jambo hili ili kupata ukweli wa kadhia nzima namna gani ambavyo ilivyojitokeza, na yoyote aliyezembea ama kama kuna uzembe wa aina yoyote ama kuna jambo lolote ambalo linapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria, nataka niwaambie hatua zitachukuliwa. Hiyo naomba mtuamini, hatua zitachukuliwa. Tuko hapa kutoa huduma, hatuko hapa kumdhalilisha mtu.
Kila mmoja kwa alipoaminiwa tunatakiwa tukatoe huduma, huduma zenyewe huduma za kumtanguliza Mungu. Kazi aliyotutuma kuja kuifanya hapa tunaijua, tuko tayari kuifanya na tutaifanya kwa ufanisi mkubwa ili kupunguza vilio na changamoto kwenu ninyi wananchi. Sisi ndio sura ya Mheshimiwa Rais. Mnapotuona sisi tunaamini kwamba nyinyi ni sasa na kwamba mmemwona Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima tutende, lazima tuwe na uthubutu, lazima tujae kwenye kuhakikisha kwamba tunamtumikia na tunatimiza malengo yake na matarajio yake. Naomba mtuamini ndugu zangu. Jambo hili ni kubwa, limetustua na ndio maana mmeona tumefanya kikao cha dharura. Kamati ya usalama ya wilaya ndiyo kamati ambayo inaangalia usalama mzima, amani yenu, utulivu wenu, mshikamano wenu. Tumekutana kwa dharura kutathmini ukubwa wa jambo hili na tukasema lazima hatua zichukuliwe, na kwa kuanzia tunaunda kamati maalum ya uchunguzi. Kamati hiyo ndani ya siku chache sana itatupa majibu, na baada ya kutupa majibu, hatutaki kumuonea mtu. Tunataka haki ifanye nini? Tunataka haki itendeke. Hatuko hapa kuoneana, tuko hapa kila mmoja kutimiza, kwa sababu ukipinda haki leo, wewe jua tu Mungu hatakuacha salama. Muda tu, lakini ukimpindishia mwenzio haki leo, kuna siku naye Mungu atakupindishia kwa njia anazoziwa yeye mwenyewe. Sasa hatutaki kufikia huko ndugu zangu. Tunataka kila mmoja uchunguzi huru ufanyike, haki itendeke, ili kila mmoja tuwe na amani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.